Wapo na mjadala ulianzia kwa wakulima wa Hanang' na Manyara na sehemu za Karatu ambao walikosa soko. Tukafanya kikao humu ndani tukiwa na TBL, Serengeti Breweries na nani. TBL wakasema tumeleta proposal serikalini na tunataka kuweka kiwanda kikubwa cha malt hapa Dodoma, na initial investment ilikuwa inajadili zaidi ya dola milioni 30. Lakini tunachokiomba serikalini ni kitu hiki kimoja. Tunaomba kuwepo na differential treatment ya excise duty, kwamba malt, kinywaji kinachozalishwa na malt inayozalishwa ndani ipate ichajiwe excise duty ya chini kuliko kile ambacho kinazalishwa kutoka nje. Sasa nakumbuka nikiwa naibu waziri hapa ndani, tukajadiliana, nikaenda Kilimanjaro. Katika kutembelea wilaya za Siha, nakumbuka nilienda hadi kule mashambani, nikakuta wakulima wengi sana wa bali, lakini wanalalamikia soko. Saa 12 jioni nikaenda nikatembelea kiwanda cha TBL cha Moshi, wakati huo DC akiwa Kipi Warioba. Tukaangalia zile structure, tukarudi. Tulivyorudi tukaenda Wizara ya Fedha. Tumeingia mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo ngoma ikawa imelala. Tumeenda kwenye nini? Uchaguzi. 2020 tumemaliza uchaguzi, serikali ikaundwa, waziri wa kilimo Profesa Mkenda, naibu wake Hussein Bashe. Tukaianza safari tena na engagement na Wizara ya Fedha mpaka mwaka 2021 tukapata, na mimi nitumie nafasi hii kuwashukuru sana Wizara ya Fedha na Wizara ya Viwanda na Biashara. Nawashukuru sana kwa sababu tulifikia mahali tukawa na consensus, kwa sababu the import cost ya bali kutoka nje kwa kampuni tu kama TBL ni zaidi ya $7 million, kitu ambacho kama nchi tuna uwezo wa kuzalisha. Wizara ya Fedha waka grant, na naishukuru kamati ya bajeti sana. Hili jambo namuona mzee wangu tulikuwa tunalijadili toka mimi mjumbe wa kamati ya bajeti. Anakumbuka tulikuwa na huge discussion na inakuwa very interesting unapokuwa kwenye discussion na Dr. Mpango, a guru economist, mnapokuwa naye kwenye mjadala. Na nakumbuka wakati huo tulikuwa na matatizo ya tumbaku, tulikuwa tuna matatizo ya bali, tulikuwa tuna matatizo ya sitawiko na grape issues. Mwaka 2021 tukapata incentive ambayo TBL waliitaka. TBL wakasema kujenga upya kiwanda Dodoma is a long journey. Sasa wazungu wanasema unaangalia the hanging fruit. Mimi nikawaambia haina shida. Kwa hiyo tuna uwezo wa kurevive kiwanda cha Kilimanjaro. Nikamwambia hiyo nayo ni deal, haina shida, twendeni mkarevive. I thank you Jose very much for this. Nakushukuruni sana sana. Leo tuna announce rasmi kwa uwezo wa Mungu mwezi wa 3, March next year, kiwanda kitaanza kuchakata shairi itakayozalishwa na wakulima wa Tanzania. Na kiwanda kinaanza na capacity ya 12,000 metric tons. Sasa mimi naomba mtu wa corporate, watu wako wa agronomy na wewe wa production, hii sio ya Jose. Yule pale anaitwa Nyasebwa yule. Yule ndio atakuwa partner wenu kuanzia sasa ku make sure kwamba tunafikia 35,000 tuliyokubaliana kwa uwezo wa Mungu in the next 2 years.
He will be your partner for that. Kwa sababu wakulima wapo. Na tumekuwa na heated discussions saa ingine na TBL. She's doing a very good PR and relationship job. Na tumekuwa na majadiliano sana. Kwa hiyo kwangu, kwa niaba ya Wizara ya Kilimo, kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya mawaziri wenzangu wawili ambao hawapo hapa, Waziri Ashatu na Waziri Mwigulu, we thank you for keeping your promise. Thank you very much. La pili ambalo mimi nataka nikuahidi is a promise. There will be no change of this policy for the differential excise duty. Kwa sababu tulikubaliana structure ya hii Kilimanjaro Malt Plant ni kwamba wanavyofanya expansion hii itakuwa separate entity, a unit, biashara inayojitegemea, ili waweze kutumia facility hii kwa ajili ya viwanda vingine vinavyoimport shairi kutoka nje waweze kupata hiyo huduma kutoka kwao. Hiyo ndio itakuwa business model ambayo toka mwanzo ilikuwa designed kwenye discussion, na wao ndivyo watakavyo kwenda. Kwa hiyo for this I thank you very much. Huu mradi kwa uwezo wa Mungu utatengeneza ajira 17,500 za wakulima ambao watakuwa na uhakika wa contract farming, watakuwa na uhakika wa kuzalisha na wana uhakika wa kuuza. Tuta make sure kunakuwa na transparency kwenye contract, tuta make sure kunakuwa kuna usimamizi mzuri wa pricing ili mkulima asiumie, lakini vile vile na investor aliyewekeza fedha yake asifanye nini? Asiumie. Considering the global dynamics zinazoendelea, ni lazima vitu ambavyo tuna uwezo wa kuviprocess na kuzalisha ndani ya nchi tuviprotect. Na for that, mwenyekiti wa kamati ya bajeti, nakushukuru sana with your team kwa understanding ya agriculture kwa upana wake. Na niseme tu mbele ya nyinyi wanahabari na watu wengine, I think mimi kama waziri wa kilimo naishukuru sana kamati ya bajeti sana. Imekuwa very close, very engaging, mnajadiliana zile ambazo zinahusiana na sera za kikodi, na nawashukuru Wizara ya Fedha, wamekuwa very accommodative kwenye majadiliano. Kwa hiyo kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya wakulima, naamini kwamba kwa mwelekeo huu sekta yetu itaendelea kukua vizuri sana sana sana. Na niwapeni tu siri, tunapoendaga kwenye think tank na tax discussion, mimi na waziri wa viwanda huwa tunakaa hapa na hapa. Kwa hiyo tunapojadiliana na wenzetu kule, hii vipi, hii kodi hii itaniathiri hapa, hii itatuathiri hapa. Kwa hiyo sisi tunakuwa na position yetu, mimi na waziri wa viwanda. Kwa hiyo imekuwa a very good environment kwetu kwa ajili ya kufanya kazi. Sasa wakati the malt thing is going, mimi na TBL hatujamaliza kesi moja, grape business bado, na nawapeni offer TBL, take my offer. Niko tayari kukaa na nyinyi badala ya kuendelea na discussion ya ku offtake the Sitawiko infrastructure, forget it. Let's discuss, mimi niwatengenezeni mazingira, muwe na infrastructure yenu wenyewe, mnunue zabibu moja kwa moja kwa wakulima. You don't need a second layer. You can engage with the farmers. Let's discuss this, Joseph. Sawa? Ili wakulima wetu wa zabibu badala ya wao wazivune wampelekee Sitawiko akuuzieni nyinyi, there is no need of doing this. Kwa hiyo tujadiliane. Sasa hivi tulipitisha fedha sisi kama wizara, tukasema kwamba we'll support the infrastructure development ya private sector kwa ajili ya off-taking. Njooni tukae tujadili hii ili tuweze ku unlock problem iliyoko kwenye grape, tuweze kuitoa. La mwisho, I think it's called the AB EB E B, yeah, but hivyo hivyo the chairman, tulikutana na mwenyekiti wenu, we had a very good discussion. Na washukuruni sana for the readiness ya kusupport the Block Farm na BBT project. Thank you very much. Wamekuwa tayari kutupatia fedha na tutashirikiana kuhakikisha kwamba wana engage kwenye program ya BBT, na ndio mwanzo hizo mlizotupa close to a billion shilling. It's not a small amount of money kutoka kwa TBL to support the youth project ya BBT. Na washukuruni sana for that, na we give you the commitment ya Wizara ya Kilimo kwenye eneo hili, kwa sababu tunaamini kwamba this is the right direction. Mnanunua mtama kwa wakulima, Mnafanya nini? This is the direction we want to go, real partnership. Otherwise, tunafanya pilot, amezungumzia issue ya ETS, mwenyekiti. Tunafanya pilot na ndugu zetu wa TBL kwenye blockchain technology ili tuweze kuifanyia piloting, halafu tuone itakavyofanya kazi kwenye mifuko ya mbolea, and then tuweze kuona how we can advise the government on the going into cheaper technologies within the same ecosystem bila kuathiri bottom line objectives za ukusanyaji wa kodi katika nchi. We need to pay taxes, but we have to create a very good environment for the business kuweza kulipa kodi. Otherwise, naomba tumtumie nafasi hii kuwatangazia wakulima wa shairi kwamba sasa kiwanda ambacho kilikuwa kimefungwa miaka cha Kilimanjaro mwezi wa 3 kitaanza kazi, na tutalima shairi Kilimanjaro, tutalima shairi kwa Kinasilo Manyara, tutalima shairi Mbeya, tutalima shairi Rukwa, maeneo yote haya tutalima shairi kwa sababu ni malengo yetu. TBL baada ya miaka 3 nchi hii isiimport bali tena, tuweze kuwa tuna uwezo wa kujitosheleza bali inayozalishwa ndani ya nchi, kwa sababu off-taker wa uhakika yupo. Kwa hiyo naamini Profesa Ndakidemi kule Moshi hakutakuwa tena na mjadala na mkoa wa Kilimanjaro wa kusema kwamba tumezalisha shairi hakuna mnunuzi. Mnunuzi yupo, mnunuzi yuko jirani kwenu, na hatuhitaji ku reinvent the wheel, kwa sababu teknolojia siku hizi kama walivyosema ni kama kompyuta, unainunua, unafanyaje? Una plug, maisha yanaendelea. Thank you Jose for the commitment and thank you for honoring your promise.